Wa Pwani. Ndio sababu tumeamua kutekeleza miradi mingi ukiwemo mradi huu mkubwa tuliouzindua leo, ili hatimaye dhamira yangu ya kumtua mama ndoo kichwani ikamilike. Ipo miradi mingi hapa Chalinze, ila mradi mkubwa ni ule wa Chalinze awamu ya tatu unaotekelezwa kwa shilingi bilioni 100. Tena nimeambiwa umefikia asilimia 90 na mmemsikia injinia hapa, Injinia Luhemeja ametuambia. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nimearifiwa kuwa mradi tuliozindua leo una uwezo wa kuzalisha lita milioni 9,300,000 kwa siku, lita ambazo zinaweza kuhudumia wakazi zaidi ya 120,912 kwa siku. Na nimeambiwa pia kukamilika kwa mradi huu kutaongeza hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Pwani kufikia asilimia 76. Na mkumbuke asilimia yetu tuliyopewa na chama ni asilimia 85. Kwa hiyo tunakwenda 76, lakini na hakika kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda tunakwenda kuzidi asilimia 85. Na kwa takwimu zilizotolewa hapa, tukifika 2025 Pwani tutakwenda karibu asilimia 100 kupata huduma ya maji.
Nikiona kwamba maneno niliyosema leo hii yanaenda kutekelezeka. Mradi wa maji wa Chalinze umekamilika, lakini pia nikushukuru sana wewe kwa kuhakikisha mradi huu unakamilika katika kiwango kikubwa hiki ambacho leo hii tunakiona. Lakini kwa kipekee kabisa wanasema mbele ya Mungu kwamba usipomshukuru binadamu mwenzako huwezi kumshukuru Mungu aliyekujalia pumzi hizi. Kwa nafasi hii ya kipekee, Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuanzisha mradi huu, maana mradi huu ni sehemu ya mafanikio makubwa ya miradi ambayo alituachia. Lakini mpaka anafariki Mheshimiwa Rais, natambua alikuwa ameidhinisha shilingi bilioni 8 ili mradi huu ufanywe kazi. Lakini baada ya wewe kukabidhiwa katika kipindi chako cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais, umeidhinisha bilioni 11 ambazo zinafanya mradi huu unakuwa bilioni 19 sasa tunapoongea, ili mradi huu ukamilike mapema iwezekanavyo, kwa sababu wewe ni mtu wa kasi na viwango vikubwa. Mheshimiwa Rais, nakosa maneno mazuri ya kusemea katika eneo hili zaidi ya neno la asante sana sana sana.
Mwaka 2019 mwezi Julai na mwezi wa 11 mwaka jana umekamilika na umetumia zaidi ya bilioni 19, na mradi umehusisha ujenzi wa matangi makubwa mawili yenye uwezo wa kuchukua maji lita milioni 5,040,000. Umeweza kujenga pumping station mbili zenye pampu sita, lakini pia umehusisha ujenzi wa bomba kubwa la chuma kuanzia Mlandizi, Chalinze mpaka Mboga. Kwa nini bomba la chuma? Tumeweka bomba la chuma kwa sababu lisaidie siku za usoni expansion. Mheshimiwa Rais, kuna kazi kubwa inaendelea pale Kwala. Tulipata maelekezo ya serikali yako kupeleka maji Kwala, lakini hatukuweza kwa sababu hatukuwa na source. Kwa baada ya kukamilika kwa mradi huu, Mheshimiwa Rais, tumeshaanza design ya kupeleka maji katika bandari kavu ya Kwala na maji haya yatatoka katika mradi huu. Mheshimiwa Rais, kama nilivyoeleza pale asubuhi, wananchi wote kuanzia Ruvu Darajani mpaka Chalinze mjini, na wananchi wote kuanzia Chalinze mpaka Ubenazomozi, na wananchi wote kuanzia Ubenazomozi mpaka Ngerengere watapata huduma ya maji safi na salama. Tumepokea maelekezo na maombi ya Mheshimiwa mbunge
na wananchi haraka, kwa sababu changamoto hii naamini itaweza kukamilika vizuri. Mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tunafahamu lengo la kitaifa ni asilimia 95 mijini na asilimia 84 vijijini. Mkoa wetu wa Pwani tunapata maji kwa sasa hivi asilimia 76 yote kwa mijini na vijijini, lakini tunaamini kwa spidi tunaoenda nayo lengo hili litafikiwa kabla hata mwaka 2025. Tuna imani hiyo, Mheshimiwa Rais, kwamba tutaenda vizuri. Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuweza kutuletea pesa nyingi kwa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, upande wa DAWASA wana budget karibu ya bilioni 222.4 na upande wa RUWASA bilioni 21.9. Ni pesa nyingi.
Tunaamini kwa hiyo miradi maeneo ambayo yamebaki, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuyamalizia. Lakini nikushukuru sana kwa niaba ya wakazi wa Mafia, Mheshimiwa Rais. Mafia ni kisiwa. Pale Mafia kuna kisiwa cha Jibondo. Mheshimiwa Rais, kwa upendo mkubwa ulionao kwa wananchi wako, umepitisha bomba chini, umejenga bomba chini ya maji kwenda kisiwa cha Jibondo